Bana, tumsikitikie Zuchu kidogo, tumpe pole pia kwa sababu haya ndo maisha bana. Siku ya jana Diamond Platnumz na mrembo Official Nai wanatajwa kutokomea pasipojulikana usiku baada ya ile show kumalizika. Ilikuwaje kwaje? Hili Hot Hot unaitazama Hot Chamber. Unaweza kuniandikia pia unaitazamia kutokea viunga vipi, itakuwa inapendeza ile kinoma anoma. Niambie tu binamu naitazamia Hot Chamber kutokea price hii hapa, itakuwa ni safi pia. Bana, unaweza kuniandikia ujumbe kupitia price ya Moni hapo down, imeandikwa comment, click then twende sawa. Wakati hizi mambo za party zinaendelea sasa hivi kutambulisha ama kusogeza ngoma mpya ambazo zimeachiwa sasa hivi bana, kwenye mitandao kuna ngoma hizi mbili. Moja inaitwa Sumu, ni Ali Kiba akiwa na bwana Juma Jux, lakini pia ngoma nyingine inaitwa Enjoy, huyu ni Diamond Platnumz yupo na mtu mzima. Da, kumradhi bana, da. Mnisamehe bure mtoto wa watu bana. Hiyo ngoma ya kwanza ni Ali Kiba akiwa na Marioo, inaitwa Sumu, na hii ngoma nyingine ni Diamond Platnumz akiwa na Juma Jux. Hii ngoma inaitwa Enjoy. Nimesema hivi tusameheane kiubinadamu binadamu. Sasa kwenye hii party bana, walihudhuria warembo wengi sana kama ujuavyo. Kuna huyu mrembo ambaye toka mwanzo amekuwa akitajwa kwamba chanzo cha kuvunjika kwa penzi lake yeye pamoja na bebi wake ni mahusiano yake yeye pamoja na mwanetu Diamond Platnumz, Simba ambaye akikosa nyama hata nyasi hura sometimes pia. Sasa stories zilikuwa mingi sana bana. Jana usiku Diamond Platnumz na Official Nai walionekana kuwa karibu sana, kitu ambacho kilipelekea wasiwasi kuwa mingi pia kwa wanadamu. Nitakujuza tu vitu gani ambavyo vingi viliweza kutokea. Sasa unafahamu pia kama Moni Centrozone amewahi kuliweka wazi hili. Huyu jamaa kutokea Dodoma ndio alikuwa akimdate huyu Official Nai. Huyu ni mrembo ambaye pia amekuwa vixen kwenye video tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi alianza kuonekana kwenye video za Moni Centrozone mwenyewe. Ni mrembo ambaye pia anajigharamia sana hapa town, ana duka lake, hutamba pia hivyo, yani kwamba mambo yanakwenda hivi na vile. Lakini pia huyu ni mrembo ambaye sasa hivi amekuwa hataji kutoka na mwanaume yeyote. Yeye anasemaga mara nyingi upo single, ila ana babu yake tu mmoja ambaye anamtunza. Hiyo alizungumza pia jana. Hasa wengi pia wanaamini kwamba hawa ni baadhi ya warembo ambao wanatoka na Simba bwana Diamond Platnumz kwa siri. Yaani hajai kuweka public kwa sababu anafahamu Diamond Platnumz yuko na Zuchu. Juzi hapa mrembo Nai aliulizwa kwenye Instagram yake account na moja kati ya shabiki kwamba hivi ni kweli eti wewe unatoka na Diamond Platnumz ama umewahi toka naye? Nai alisema ni kweli, ila ilikuwa kitambo kidogo. Hapa akaprove pia kwamba sababu kubwa ya Moni Centrozone kuachana na yeye ilikuwa ni hiyo, yeye kutoka na Diamond Platnumz. I don't know kama alijibu hili kwa hasira baada ya huyu shabiki kumuuliza, kwa sababu kuna ile kuona da, mbona unafuatilia sana so kuhusu bro, hivyo kweli mimi nitoka naye kitambo, so unasemaje? So hivyo ndivyo alivyofanya. Kwa maana hii, kwa muktadha huu pia tuseme kitaalamu zaidi, mrembo Zuchu, hii ni taarifa ambayo haikuwa poa kwa upande wake. Nafikiri wengi mnakumbuka, na wengi wakasema sasa hivi Nai na Zuchu hawapigi kabisa story. Jana mida fulani hivi night kali, wakati hii party inaendelea, Nai alikuwa karibu sana na Diamond Platnumz muda wote. Kama umeziona baadhi ya video, utaona Diamond Platnumz kuna muda alikuwa akimkumbatia sana Nai Beauty huyu akiwa amekaa mbele yake pale. Sasa kwa bahati mbaya, baada ya shughuli zote kumalizika, ngoma kutambulishwa pale kwa mara nyingine tena, na ngoma ya Mbosso pia niliona imetambulishwa nyingine kwenye hii shughuli pale. Diamond Platnumz na Official Nai kwenye Rolls Royce, gari ilitoka spidi kinoma noma. Bana, wewe upandisho kwenye Rolls Royce unakataje? Gari iko moja tan dash dash tan dash dash tan da. Bana, of course siku hizi bana Nai ikawa mchalo sana bana, da. Amekuwa pisi moja matata sana. Nafikiri Moni mwenyewe akimtazama anaona kweli. Lakini pia kwa upande wa Moni Centrozone sidhani kama atakuwa yuko sawa na Diamond Platnumz kwenye hili ambalo linaendelea. Just imagine tumaitajwa kutoka na bibi wake, halafu bado mnaendelea kuwa close, mnakumbatiana vitu kama vile pale, so kuna kama disrespect fulani hivi inakuwa inaendelea. Mimi nafikiri nimeeleweka vizuri, sina haja ya kufafanua sana kwenye hilo. So baada ya hapo bana, unaambiwa Official Nai na Diamond Platnumz hawakuonekana mpaka leo wapi walikoelekea, ila inatajwa wako kwenye ikulu ya Diamond Platnumz pale wakiendelea kuenjoy. Zuchu anatagiwa sana kwenye his comment, watu wakisema da, we Zuchu ulikuwaje ukafeli kuja kwenye hii party?
Lakini kubwa lingine ni kwamba watu wanajiuliza kwa nini Zuchu hakutokea kwenye hii party, kwa sababu si kawaida yake. Wasanii wengi, watu wa WCB walikuwepo wengi pale, Mbosso alikuwepo, bana Love Bite Gang, Lava Lava ulikuwepo kweli, kama sijakutia machoni bro, ila naamini ulikuwepo. Lakini Zuchu kwa nini ukuwepo, ukamwacha Simba aje mwenyewe, jamaa ambaye pia watoto wengi hutamani kuwa naye karibu. So bana, hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Tutajua nini kimetokea, kwa sababu baada ya kulala siku na kuamka bana. Hot Chamber inakuwaje kwaje? See you next time. Bila mbananga, mimi naitwaga Samba, na baadaye nikirudi sasa hatari na nusu hapa. Thank you so much kwa kuwa na sisi hadi wakati mwingine, ila ni dakika 3 tu mimi nitakuwa nimerudi, so stay tuned, don't go anywhere.
Touch of Register.